Bwana sawa, tuzo za East Africa Arts Entertainment Awards zilishatoka, si ndivyo? Ambapo tumeona wasanii kibao kutoka Bongo wametuwakilisha vema na wengi wao wamechukua, lakini pia producers, nimeona S2kizzy kanyakua tuzo ya producer bora wa mwaka, lakini pia kilichoshangaza zaidi ni Diamond Platnumz ambaye amekwapua ama ameondoka na tuzo sita mfululizo na kuweza kuwa kinara kwenye tuzo hizi ambazo hizi ni tuzo kubwa sana hasa ukanda huu wa Afrika Mashariki kwa wasanii ambao wanafanya vyema zaidi, ambapo Diamond amechukua vipengele mbalimbali kama vile People's Choice Best Tanzania Sound, ambapo ni ngoma ya Yatapita imesimama, bila kusahau kwamba Kolokolo nayo imesimama kama collaboration single of the year ambayo ameshirikishwa na Patoranking, bila kusahau kwamba People's Choice Best Male Artist of the Year East Africa ndiye Diamond Platnumz ambaye amechukua, bila kusahau kwamba amechukua pia video bora ya mwaka, ngoma ya Yatapita iliyoshutiwa na Ivan Creator, lakini pia People's Choice Artist of the Year Diamond Platnumz pia amechukua, bila kusahau kwamba collaboration single of the year ambayo imeunganisha South Africa na huku kwetu, ngoma ya Superstar iliyoshirikishwa na marehemu Costa Titch ndiye Diamond Platnumz ambaye ameweza kukwapua kipengele hicho. Lakini pia naweza nikasema WCB